Mimi jina langu naitwa Mwalimu Halima Kamote, ni mkuu wa shule ya Babro Johanson, na masomo mbalimbali yanatolewa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Tunatoa masomo mengi, tuna masomo exactly 16 yanayotolewa kwa form 1 mpaka form 4. Na tunayo pia tuna tahasusi yani combinations 9 kwa form 5 na form 6. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapata wigo mkubwa sana wa kuchagua, kwa sababu akitaka kusoma masomo ya biashara yapo, akitaka kusoma masomo ya sanaa yapo, akitaka kusoma masomo ya sayansi pia yapo. Na zaidi sana sayansi, tuna maabara zote muhimu, tuna maabara ya fizikia, kemia, biolojia na jiografia. Lakini pia tunatoa masomo ya kompyuta, ambapo pia tuna maabara ya kompyuta na wanafunzi wetu wanapata nafasi wa form 1 mpaka form 6 kujifunza teknolojia hii ya kompyuta. Cha kujivunia zaidi ni kwamba shule yetu tunaita shule ya mfano. Ni shule ya mfano kwa sababu tuna mambo mengi ambayo yanaweza yakaigwa na shule nyingine katika utoaji wa elimu. Na katika mambo mengi mazuri tunayoyafanya, tulichagua mambo matano ambayo tuliona haya mambo matano yanatekelezeka. Hayahitaji uwe na fedha nyingi, lakini ukiyatekeleza unaweza ikasaidia kupandisha kiwango cha elimu unayotoa katika shule. Kwa hiyo mambo haya ambayo tuliyaeneza kwa shule nyingine tano, kwa sababu ulikuwa ni mradi wa majaribio, ikiwemo nidhamu chanya. Tunasema nidhamu kwa wanafunzi bila kutumia adhabu kali na viboko. Hilo lilikuwa moja, tukiamini kwamba sio lazima watoto uwachape ili kuwafanya wawe na nidhamu, sio lazima uwape adhabu kali za kuwaumiza. Watoto huwa wanasikia, wanaelewa, wakielekezwa vizuri, wakijitambua, wakitimiza wajibu wao, wakajua majukumu yao, hutakuwa na shida nao na utaweza kuwakuza kwa pale unapotaka, kuwawezesha kuwa na nidhamu bora unayotaka bila kutumia kiboko. Lakini ili ufanye hayo ni lazima pia uwe na kitu tunaita ushauri na unasihi. Hawa ni watoto wa kike, wana changamoto nyingi katika jamii, katika maisha. Wakati mwingine mtoto anapofanya mambo ambayo huyapendi au sio sahihi, unaweza ukajiuliza kwa nini anafanya hivyo, lakini ujue ya kwamba kuna sababu nyuma. Na mara nyingi kama una ushauri na unasihi, utajua kwa hakika ni mambo gani yanayomtatiza katika maisha, na ukiweza kutatua pamoja naye ukayaelewa, huyo mtoto anarudi katika msingi. Tunafahamu ya kwamba uwezo wa uelewa kwa binadamu ni tofauti. Hiyo ni karama ambayo Mungu anaweza akatujalia kwenye kichwa chetu. Kwa hiyo watu hatuko sawa, lakini hakuna mwanafunzi ambaye hafundishiki. Na ni dhana ambayo iko au policy ambayo tumeichukua sisi kama Babro Johanson ni kwamba hatufukuzi mtoto shuleni kwa sababu heti hana akili au hawezi kufanya vizuri darasani. Hapana. Tunaamini wanafunzi wote wanafundishika. Msichana anapojiamini akajitambua atafanya wonders. Mwaka huu mwanzoni kwenye debate ambayo iliitishwa mashindano ya shule za A level na Jumuiya ya Madola ambayo ubalozi wa Uingereza hapa uliitisha hayo mashindano, shule yetu ilikuwa ya kwanza kwa sababu wasichana wetu wanajiamini na wanaweza wakaongea vizuri. Kwa hiyo hilo tunalihamasisha pia kwa wasichana, na ni nguzo nyingine ambayo tumeipeleka, waweze kusimama kujitetea, waweze kuwatetea na wengine, waweze kutetea vile ambavyo wanaamini kwamba ni vya msingi, sio kutetea vitu ambavyo ni vya kipuuzi, lakini vya kimsingi ambavyo lazima wavitetee, wanasimama na kuvitetea. Kwa hiyo wasichana wetu wanaweza wakaongea, huwezi ukawakandamiza na wakanyamaza, wataongea, lakini tumefanya hiyo kusudi kabisa ili kuwajenga.